Ijulikane kwamba yupo.
Ni ombi la moyo wangu
Karibu sana kwenye The Morning Drive Show.
Ijulikane.
Na ijulikane kwamba yupo ni Mungu baba ya wajane.
Mwenye uwezo.
Na tunaingiza Holy Spirit papa hapa ndani ya mitambo.
Kwamba yupo.
Na ijulikane kwamba yupo.
Mungu wa Eliya.
Yani Mungu wa Elijah.
Ijulikane.
Na ijulikane kwamba yupo.
Mungu wa Eliya.
Hii tuimbe kama kwaya, na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Jehova Shalom aliyekufa na akafufuka siku ya tatu. Good morning. Ni bora zaidi sana zaidi kuanza siku yako na Mungu na peana shughuli zako za hiyo siku mbele za Maulana. Hallelujah.
Ijulikane kwamba yupo.
Hapa ni ndani ya Nibs Morning Drive Show. Good morning Sunday Gospel Edition. Unaenda kuabudu kanisani wapi? Ijulikane kwamba yupo ni Jehova Shalom aliyeongoza wana wa Israeli kutoka pale Misri hadi Kana. Jehovah who turned water to be wine.
Ijulikane kwamba
Atabadilisha vitu zako zote zikuwe sawa. Ijulikane kwamba yupo. Pastor Collins, how is your Sunday this fantastic good morning? Unaenda kanisani wapi?
Watu wengi wanatusema
Watu wengi wanaweza kuona kuuliza wapi Mungu yenu. Mwambie Mungu yupo. Mungu wa Elijah. Na ijulikane kwamba yupo ni Jehova Shalom aliyetengeneza barabara katikati ya bahari nyekundu, the Red Sea. Bwana hakika Bwana atatenda kwenye habari, kwenye mipango yako yote ya wiki. Mungu amekuwa nawe Kwa shida zetu.
kwa shida zetu.
Mungu ajulikane kwamba yupo. Mungu wa Elijah ajulikane kwamba yupo. You the president of the Holy Spirit, may it cover you all days at this fantastic Sunday morning. And 3 hours of live worship hapa hapa ndani ya Nibs FM. They call me Vincent Kilonzo.
Ulipogawanya bahari
Mungu aliyegawanya bahari itajulikana bila shaka Mungu yupo. Uwezo wa Holy Spirit uko papa hapa. Hakika Mungu atatutendea mema na ataendelea kutenda mema kwenye maisha yetu. Haijalishi ni yapi umeyapitia. Wale wanaendelea kutusikiza wakiwa safarini, mkuwe na safe journey. Wale tunaendelea kuabudu tukiwa papa hapa, Mungu awabariki. Bila shaka damu ya Kalvari inaendelea kutiririka, watu wanaendelea kuokoka. Maybe watu wenye wako karibu na wewe wamekusaliti, wamekubetray. Na zote tunaziachia Mungu.
Kwamba Mungu wetu
Kwenye maisha usiwahi revenge au usiwahi take revenge to someone. Hata kama maisha ni ngumu aje, peana shughuli zako zote mbele ya Maulana. Hakika bila shaka Mungu atatenda. He created us with a purpose.
Wakalini watakusema
Mungu wetu si Asumani. Mungu wetu anakaanga huko juu akiwa peke yake.
Kwamba anaishi Bwana.
He is omnipresent. He sees whatever we are doing. God is everywhere. He is the provider, the sustainer, the God, the source of life. The one who created the earth on 7 days. He blessed the Sunday and said that the Sunday will be for resting. You shall not kill, do not commit adultery, worship no other god but me. Morning yako ikuwe ya kufana zaidi. Make sure you observe the 10 commandments given to God, given by God to us. Inua sauti yako na tuseme, mwambie Mungu yako shida zako. Kwa hiyo hali yako ulio nayo, maybe uko pale hivyo hospitali unasikia hali si hali, kiateka anakusumbua, ambia Mungu, Mungu nisaidie. Haijulikane kwamba yupo. Baba, tunasongea mbele ya miguu yako. Baba, tunasongea. Baba, tunasongea chini ya miguu yako. Baba, tunasongea. Baba, tunasongea. Baba, tunasongea. Baba, tunasongea chini Ya miguu yako Baba tunasongea. Tumeshindwa mara mingi Baba, tunasongea. Tumeteseka siku mingi Baba, tunasongea chini ya miguu yako. Tuonekanie Mungu Baba, maisha yetu iko ya kufana. Kwa wale ambao wanga they try their best to make sure that maisha yetu imefanikiwa, Mungu wabariki, watendee mema katika maisha yao. Chini ya miguu yako Baba tunapea, tunasongea, tunasema shukrani Mungu.
Kiti chako ni mbingu,
Kiti chako ni mbingu Mungu Baba. Amekaa kwenye mkono wa kulia kwenye huko juu mbinguni. Baba tunasongea, tunaanguka mbele zako Mungu, tutendee haki, tutendee mema, tuonekanie kwenye maisha yetu. Jehova Shalom, bila shaka A Gospel Edition papa hapa ndani ya Nibs FM. Baba tunasongea, tunainama mbele zako, hatuwezi bila wewe Mungu Jehova. Sisi ni wanyonge Mungu Baba, bila wewe. Unaendelea kubarikiwa ukiwa mtaa gani? Unaenda kanisani wapi? Unawatakia kina nani the best Sunday hapa hapa ndani ya Nibs FM. Inua mikono yako na unasema chini ya miguu yako Baba tunasongea. Nimeshindwa mara mingi Baba, wamenitesa siku mingi, maasidi wamesema siwezi. Baba tunasongea, tunainama mbele zako, wewe ni Mungu Jehova. Baba tunasongea, tunapea, tunasema ni asante Jehova. A good morning Sunday. I make sure tunapeana shughuli zako za siku ya leo Sunday edition mbele za Maulana. Hapa Nibs tunasongea, tunapeana mitambo mbele za Maulana. Silaha zozote ambazo zimewekwa kinyume nazi, they shall not prosper. When the time is right, the Lord I shall make it happen. Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu atakutendea mema. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka akubariki, akutendee mema. Maybe wanadamu wamekutenga, maybe wamekutenga kutoka na hali yako jinsi ni mbaya. Baba tunasongea, peana shughuli zako mbele za Maulana. I make the presence of Holy Spirit be in your heart. I make sure that your heart is filled with joy. Inua sauti yako na useme Mungu Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunainama, hatuwezi bila wewe Jehova. Wewe ndiye msaada katika maisha yetu. You created us with purpose and we shall not suffer. Chini ya miguu yako Baba tunainama, tunasongea. Hapo sasa sana sana Yesu tunasongea, tunainama. Afunga macho yako kidogo, sema thank you God for giving these are the chance of life. I'm up and grateful. Baba tunainama, tunasongea. Atubariki, utuonekanie katika maisha yetu. All what we prayed for, may the Lord make it happen. Haijalishi ni shida gapi umepitia, haijalishi ni yapi umeyapitia, haijalishi your present situation. I give all your problem to Jehovah. He will answer your prayers. He says that masikio yake si mazito ile desire zisikia maombi yetu. Chini ya miguu yako Baba tumeinama. Wewe ni Baba wa mbinguni. Inua mikono yako Mungu Baba. Mbele za Maulana tunasongea, tunainama. My Father, we can't do without you.
That's why God we are here.
That's why God we are here praising and worshiping you.
Jesus.
Thank you Jehovah.
Bwana usitupite.
Usitupite Mwokozi.
Chini ya miguu yako.
Uliyepea Bartimayo uwezo wa kuona, uliyetoa mapepo. Tunasema asante, tunasema bila wewe hatuwezi. Wewe ndio msaada wetu. Tunakukimbilia ewe Bwana, usituache Mwokozi.
Ukituacha tutakuwa wageni.
Ukituacha tutakuwa wageni wa nani?
Mtumishi wako Bwana ni kwako.
Hatuko hapa mbele zako unasema thank you Jehovah, tunakuabudu. Baba tunainama, tunasongea. Hakuna mwingine kama wewe. Pray, pray, pray.
Tusaidie Yesu, tusaidie Bwana.
Mungu tusaidie, atuonekanie katika maisha yetu.
Oh my Jesus, we cannot do that.
Oh my Jesus, We cannot do without you, Jehovah.
Hakuna Mungu.
Hakuna Mungu kama wewe.
Inawezekana pale nyumbani umelazwa kwenye kitanda cha magonjwa, unashindwa utafanya namna gani? Maana daktari alikwambia
Haijalishi daktari amesema nini, Uko pale hospitali unasikia hali si hali.
pande yako. Nimekuja kukuambia
Na tumekuja kusema Mungu yu pamoja nawe.
Songea kwako.
Na Baba tunasongea, peana shida zako mbele za Maulana.
Siku moja katika maandiko, katika familia
Aliyefufua Lazaro ambaye alikuwa kwa siku, siku mingi akinuka, hakika bila shaka atatenda.
alikuwa Ukisoma katika maandiko kitabu cha Yohana,
Hata ukiangalia kwenye kitabu kitakatifu pale kwenye Biblia pale kwenye Mwanzo, He created us with purpose. We are all created after God's image and likeness.
Ya kwamba yule mtu naye ni mgonjwa mahututi, lakini Yesu akasema ugonjwa wa Lazaro si wa kufa.
Haijulikana kwamba yupo. Mungu atakuonekania, atakutendea jambo, atafanya maisha yako ikuwe testimonial.
Kisha Yesu akasema na twende sasa.
Na twende sasa, Mungu ape ibada yetu ikuwe ya kufana zaidi.
Alipofika kwa kina Lazaro,
Amaskot you be blessed.
fika Lazaro,
Purity Kilonzo Hamena. Mwene David na kuona nasema Vinny mitambo iko sodakta kabisa hapa Kitui.
ufufuo
What a fantastic morning with you from Needs FM.
wa Lazaro
Aliyetufufua pale.
na kufufuka.
Hata hakika bila shaka atatenda. David Munyala kuona unasema hakika Mungu atatenda. A very powerful good morning from you, Vincent Kilonzo.
Kama Baba wa mbinguni,
Hakuna mwingine kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine kama tena.
Kama Baba wa mbinguni,
Atuimbe kama kwaya, hakuna Mungu mwingine wewe ila Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, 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 hakuna wa kuinua kama Baba wa mbinguni,
Hakuna wa kuinua kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine kama wa Jehova, kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Hakuna wa kubariki kama Baba wa mbinguni, hakuna wa